Watu ambao walitisha kwenye show za Yanga, Marioo, Meja Kunta na DJ ALLYB. Yani ni watu ambao mimi niliwashuhudia wanafanya show nzuri kwenye ubora mkali. At least Billnass kidogo naye pia. Mimi siwezi kuamini Harmonize hajui kufanya show. Harmonize ni mkali JUKWANI. Tunajua Harmonize anajua kufanya show. Jana, I think jana Harmonize alikamia. Yaani mimi jibu ambalo ninalo siku ya jana, Harmonize alikamia show. Akawa na vitu vingi anataka avilete kwa mashabiki, lakini muda, alikuwa na vitu vingi kichwani. Yaani ndio jibu ambalo mimi naweza nikawapa la haraka. Harmonize alikamia show ya Yanga. Alikamia. Na I think kwa nini alikamia? Alikamia kwa sababu kulikuwa na maneno mara Diamond ataperform, mara Harmonize. Lakini Diamond kwa sababu hayupo nchini, yeye ndo akapewa nafasi ya kuperform. Sasa I think alikuwa anataka kuonyesha ubora wake kwenye show. Kwa kukamia kule na kuwa na vitu vingi kichwani kwa wakati mmoja ikamfanya Harmonize apaniki kwenye show. Baada ya kuona ameshindwa kuteka hadhira ile. Yeye mwenyewe aliona kabisa, unaelewa? Ndio maana ule wimbo wa Yanga Bingwa kwa anaurudia sana, anatafuta energy, anatafuta namna ya kutoka kwenye wimbo mmoja kwenda kwenye wimbo mwingine. Kwa Harmonize kwenye performance aliikamia ile performance, akawa na vitu vingi sana kichwani, akashindwa kuviproduce, akataka wawape mashabiki vyote. Haya ndiyo madhara ya kuruhusu wasanii mashabiki wahusika kuperform kwenye tukio lenu. Unaelewa? Msanii akionyesha ushabiki anaharibu show, ndio kile. Yaani ndio maana nimesema ifike hatua Simba Day, Yanga Day wasiwe wanawapa wasanii ambao ni mashabiki wa timu husika. Mlipe hela msanii aje afanye show. Kwa sababu msanii akiharibu, yeye ndo anaharibu na mashabiki, sio nyie. Harmonize ni msanii bora JUKWANI. Jana alipania. Yaani mimi nilimuona Harmonize alipania. Alikuwa na vitu vingi. Anataka abambe. Unataka kuonyesha uongee, wewe ni mwanachama wa Yanga, lakini mashabiki wanakudai show. Unaelewa? Yaani unataka kuongea wewe ni nani, lakini mashabiki wao wanakudai kitu kimoja, show. Si tupe show. Hapo. Akawa anatafuta kuwateka mashabiki, yaani kuimba na jukwaa. Unajua ataimbaje na jukwaa? Kwa sababu aliingia na vibe dogo, ikawa ni ngumu kuliteka jukwaa. Yaani huo ndio ukweli, tukubaliane. Yaani kuna mashabiki walikata tamaa, waliona show bana kazingua, unaelewa? Sasa ule mshabiki utafanyaje umrudishe kwenye mood? Ndio kitu ambacho Harmonize alitakiwa kukifanya. Kweli nimeingia kwa vibe dogo, hawa mashabiki natakiwa niwarudishe kwenye mood. Kwa hiyo ina maana nimeondoa mood yao. Tawarudishaje kwenye mood? Ndio assignment ambayo nilikuwa nayo Harmonize. Ndio maana wakati DJ7, kama uli notice, wakati DJ7 anataka kupiga wimbo wa Tabulele, Tabulele tumewalamba ra ile Tabulele, akamwambia DJ7 hold up, unaelewa? Anamstopisha DJ7 kama mara tatu. DJ7 anapiga Tabulele, Harmonize anamstopisha. Harmonize kuna kitu alikuwa anakitaka hakipati, akawa anarudia ule wimbo akitaka ateke hadhira, watu wawe na vibe, anataka kurudisha kwenye vibe, lakini mashabiki the way alivyoingia Harmonize kwa vibe dogo, mashabiki wakawa wamenyong'onyea. Sasa Harmonize akawa anatafuta kuwarudisha mashabiki kwenye mood, yaani awalete vibe. Ndio maana DJ7 anamwambia DJ7 what you got? DJ7 anapiga Tabulele, Harmonize anamwambia DJ7 stop kwanza. Anamwambia tena DJ7 what you got my boy? DJ7 anapiga tena Tabulele, anamwambia hold up. DJ7 tulie kwanza. Unaelewa? Kama mara nne. Ukiwa msanii kuna kitu unakiona. Yaani kwa sababu unajua show, kuna kitu unakiona kwa mashabiki hakiko sawa. Ni kitu ambacho hakijifichi. Hata ukimuuliza Harmonize leo, kuna kitu alikiona, alitaka kuteka, alitaka mashabiki wa vibe. Which is alichoharibu ni yeye kuingia amepoa. Alivyoingia kapoa, mashabiki wakaona, oh, vipi? Unajua? Sasa ile unawafanyaje mashabiki warudi kwenye ile mood ya shangwe? Ndio maana baadaye baada ya kuja Marioo na Rayvanny wakasaidia kurudisha ile vibe. Sasa wakati vibe linarudi, Rayvanny alirudisha vibe kiukweli. Hongera Rayvanny, alijitahidi kurudisha vibe. Wakati vibe la mashabiki linarudi, Harmonize akaona okay, mashabiki wameamka. Wakati mashabiki wameamka, I think Harmonize kapelekewa taarifa muda umeisha. Hapo ndio ilikuwa mistake. Ndio maana akamwambia makamu wa rais, mimi naomba dakika ngapi sijui, ni perform nyimbo mbili sijui dakika mbili, hao ndio wapiga kura wako and staff. Pale muda ulishaisha. Yeye ndio anaona okay, mashabiki sasa wamerudisha vibe baada ya Rayvanny kuingia. Kwa hiyo Rayvanny alikuja kuichangamsha ile show. Baada ya show kuchangamka, Muda umeisha. Alafu Harmonize ndio anataka aanze show. Mistake. Ndio maana alivyoingia Rayvanny akapiga ile sensema, Rayvanny kidogo mashabiki wakalipuka. Wow, unajua? Halafu wakakimbia. Wakawa wanazunguka, wanapanda JUKWANI wakaperform, anapelekwa taarifa muda umeisha. So muda mwingi Harmonize aliuchezea. Kairudia ile nyimbo ya Yanga Bingwa karibia mara mbili au mara tatu. Sasa ile pale ilikuwa ni mistake. Show za uwanjani kama vile kinachotakiwa wewe ni kuconnect na mashabiki. Una connect vipi na mashabiki? Connect nao, wateke, yani ufanya mashabiki wateke jukwaa lote. Sasa ile connection ya Harmonize na mashabiki kuna asilimia ilikata. Haikuwepo. Series, mtiririko wa nyimbo za Harmonize ndo ziliharibu. Harmonize ana nyimbo nyingi kali sana. Mtiririko wa nyimbo zake ndio uliharibu. Unajua alifanikiwa kuimba nyimbo ya mpira Yanga Bingwa. Angetakiwa imbe na nyimbo zingine ya mixi. Yeye alitaka kuimba nyimbo za Yanga, which is nyimbo za Yanga nyingi mashabiki hawajazikaririsha kwa nyimbo zake. Kwa hiyo ilitakiwa mix wimbo wa Yanga na nyimbo zako wewe ili uweze kuteka ile hadhira uimbe nao. Kupata nafasi ya kutumbuiza kwenye jukwaa, kwenye uwanja wenye mashabiki 70,000 kwa msanii wa Kitanzania hawezi kwa macho ya kawaida. Yaani kwa muziki wake yeye andaye show hataweza. Mashabiki 60,000 Harmonize anawapatia wapi kwenye show? Super Bowl Marekani. Msanii akipewa nafasi huwa haharibu kabisa, kwa sababu anajua watu ambao una perform mbele ya Jay-Z, Kanye West, Justin Bieber, Chris Brown na mastaa wengine wakubwa kina Kim Kardashian, kina Rihanna, kina Beyonce, utaenda kuwapata wapi kwenye show za kawaida? Hata Chris Brown mwenyewe kwenye tour zake, Kanye West, Drake hawezi kuwapata wale watu anaowapata kwenye show ya Super Bowl. Maisha yake hawezi kuwapata wale watu wenye profile kubwa, huwezi kuwapata kwenye show ya kawaida. Ndio maana msanii akipewa nafasi ya kuperform Super Bowl anaua, kwa sababu ni show moja maisha yake yote, hawezi kurudi tena. Alafu kitu kingine, Harmonize, be careful na vitu unavyovitamka. Maneno mbele ya viongozi wa nchi, watu wana elimu, wanajua nini yaani wale watu ni wasomi, unaelewa? Sio kwamba usije ukasema unatamka hivyo watu hawajui. Watu wanajua bro. Kuna vitu vidogo tu ambao mtu akikusikia unaongea, yani kwenye hadhira. Sasa ile show ina viongozi wa nchi. Hey. Show ina viongozi wa nchi. Hi my brother. Hiyo moja mbili tu. Hii show yani mbele ya viongozi wa nchi hivi kuna watoto wangapi wadogo walikuwa wako kwenye show? Eti timu ya Yanga ina watoto wakali sana. Unajua mimi napenda mizigo. Bro. Poshi Queen kuwa makini, mimi napenda mizigo. Bro, watoto wako pale wana umri mdogo, vitoto vidogo vinakusikiliza. Yaani unajua sio vya kuchekesha, ni vitu vya kuchosha. Msanii kama Harmonize ambao watoto wanataka kusikilize, wewe unaongea vitu ambavyo havina busara mbele ya mashabiki, mbele ya watoto wadogo, mbele ya viongozi wa nchi. Mimi siongee kwa bando, maana nasemaga mimi Harmonize ni msanii mkali sana. Kuna vitu vidogo vidogo tu aviache. Sio ni utoto, sio ni nini, hata sijui. Kwani ongee mambo sio mambo bwana busara. Watu wangapi wanafuatilia mpira? Achana na wale ambao wako uwanjani. Tanzania nzima wangapi walikuwa wanafuatilia ile tukio? Nchi nzima mpaka nje ya nchi. Wangapi walikuwa wanafuatilia mechi ya Yanga, tukio la Yanga? Maneno gani unatamka mbele ya uwanja, mbele ya hadhira? Watu wangapi wanatazama TV? Unaongea maneno gani my brother? Neno gani hilo? Tunakumbushana kama vijana, sio kwa ubaya. Si ni vijana, tunakumbushana. Harmonize anajua kufanya show. Jana kapaniki, jana kapania. Lakini kuna vitu utakiwa kuvitamka wewe kama msanii, role model wa vijana wengi. Ukizungumza vitu kama ile umpendi msanii, lazima tuvipigie kelele vitu kama hivi. Sisi ndio watu wa kupigia kelele. Media ndio kazi ya kukosoa. Media kazi yake ni kukosoa vitu ambavyo haviko sawa. Kwa kiukweli mimi sina doubt na show za wasanii, kuna vitu vya kujirekebisha kwa sababu show zinaendelea, wajirekebishe wawe sawa. Kuna baadhi ya vitu waache. Usione kwa sababu ni msanii, usione labda wewe ndio ni mwerevu kuliko watu wote. Sio kweli. Warevu wako zaidi yako mara 10,000, werevu wamekaa wametulia na kuchora tu. Kwa kweli hiyo ni ya matukio yangu ya show za weekend hii. I think tusubiri show zingine. Mimi ni Elmando Pablo Escobar, nyuma kamera na Samitu, tuone next time.